Bwawa hili kama ambavyo tunavyoendelea na hadi kwa sasa tuko zaidi ya asilimia 27 ya utekelezaji wa bwawa hili. Bwawa hili kama ambavyo mnafahamu, kwa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kumekuwa na changamoto wakati mwingine, hususan wakati wa kiangazi wa upatikanaji wa maji. Bwawa hili liko katika mkondo wa mto Ruvu ambao ndio chanzo kikubwa cha maji katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ambao ni zaidi ya asilimia 87 ya maji yote yanayozalishwa katika eneo hilo la huduma yanategemea mto Ruvu. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara katika miaka ya nyuma ya kupungua kwa kina kutokana na hali ya hewa cha maji katika mto Ruvu, imekuwa ikileta madhara makubwa katika uzalishaji wa maji na kuathiri upatikanaji wa huduma ya maji kwa ajili ya shughuli ya binadamu pamoja na kiuchumi katika maeneo hayo. Katika kutatua changamoto hiyo ya kuhakikisha muda wote kunakuwa na maji ya kutosha katika mto Ruvu na hivyo kusukuma maji ya kutosha katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, serikali ikaamua kujenga bwawa hili, na bwawa hili lina uwezo wa kutunza maji lita bilioni 190 au mita za ujazo milioni 190. Kwa hiyo makusudi makubwa ni kuja kuhakikisha hata katika kipindi kile ambapo kunakuwa na changamoto ya ukame kama ambavyo imejitokeza katika miaka ya nyuma. Wote mtakumbuka mwaka 21 22 tuliingia katika changamoto hiyo ya kupungua kwa maji na hivyo kuathiri uzalishaji wa maji. Katika kutatua hilo, ndio maana bwawa hili lipo na litasaidia katika kipindi hicho kuhakikisha jiji la Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani yanaendelea kupata huduma ya maji. Nilieleza pale kwamba tunapozungumza bwawa hili kwamba lenyewe kazi yake kubwa pamoja na manufaa mengine ambayo yatakayokuwepo, la kwanza ni kuweza kuhakikisha litasaidia mafuriko ambayo yanakuwa wakati mwingine yalikuwa yakijitokeza, kwa sababu maji yanayokuja kwa kasi sasa yatatunzwa hapa na kufunguliwa taratibu kulingana na jinsi ambavyo hali itakavyokuwa inakuwa bila kuleta madhara katika eneo la chini.
Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, kwa suala zima la bwawa la Kidunda tupo tayari na tumejipanga kikamilifu kuupokea mradi huu na kuhakikisha kwamba kwa kuwa sisi pia ni wasimamizi wakubwa wa mradi huu, tupo tayari kuhakikisha kwamba tunausimamia mradi huu vizuri, kuhakikisha kwamba kiasi cha maji kitakachokuwepo katika bwawa hili hakiwezi kupungua. Bwawa hili litapata maji ya kutosha katika misimu yote, na bwawa hili litakuja kuwa mkombozi hasa kipindi cha kiangazi, mkizingatia kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna changamoto kidogo kwa mto wetu Ruvu ulipopungua maji kidogo, kuna baadhi ya wenzetu ikiwemo DAWASA na maeneo mengine walipata changamoto ya maji, lakini uwepo wa bwawa hili sasa utakuwa ni mkombozi kwa asilimia kubwa. Lakini pia uwepo wa bwawa hili sasa unahitaji jitihada nyingine ziweze kufanyika ili iweze kuwa bwawa endelevu. Nini kinatakiwa kifanyike sisi na Bodi ya Maji kama Bonde la Wami Ruvu? Kuna jitihada mbalimbali ambazo tunazifanya ikiwemo kuhakikisha kwamba bwawa hili linatunzwa kwa kulitangaza kuwa eneo tengefu. Kwa maana ya kwamba kama tulivyosema bwawa hili lina upana wa mita 500 na kilomita square 55. Tutahakikisha kwamba bwawa hili linatangazwa kama eneo tengefu katika gazeti la serikali. Lakini pia tunafanya jitihada mbalimbali ikiwemo kuweka alama za mipaka katika mto Ruvu, mto Mgeta na mto Mvuha, ambayo mito hii sasa kwa asilimia kubwa inalisha bwawa hili la mto Kidunda. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa mabirika ya kunyweshea mifugo kama nilivyoongea awali. Pia tumeshajenga mabirika 29 kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mifugo yetu inapata maeneo halisi ambayo itaweza kunyweshewa mifugo na wasipeleke mifugo yao mtoni.
Kwa muda mrefu sana vyombo vya habari vilikuwa vikiandika juu ya ukame, mgao wa maji, upungufu wa maji katika jiji la Dar es Salaam, lakini mara kwa mara vilikuwa vikirejea kwamba suluhisho la tatizo hili la maji katika jiji la Dar es Salaam na mikoa jirani ni ujenzi wa bwawa la Kidunda. Na kama alivyosema CEO kwamba hili bwawa liliasisiwa, lilifanyiwa utafiti wa kwanza mwaka 1961. Halikupata kujengwa, liliendelea kuwapo, likawa kwenye vitabu na maandishi, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia, baada ya vyombo vya habari kuendelea kuandika consistently kwamba haya maji yanayotoka kwenye visima 7% hayawezi kutosheleza uhitaji, serikali ikasikia na ikaamua kujenga mradi huu ambao ni ukombozi wa muda mrefu kwa jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba Pale mradi utakapokuwa umekamilika kama alivyosema CEO Juni mwakani, ina maana swala la mgao wa maji Dar es Salaam hadi hapo idadi ya watu itakapokuwa imeongezeka itakuwa ni historia, kwamba mto Ruvu ambao unatoa asilimia 87 ya maji utakuwa hauwezi kupungukiwa maji, maji yatakuwepo muda wote. Kwa hiyo wakati tunaipongeza serikali ya Rais Samia, vyombo vya habari pia tuvishukuru kwa kuendelea kufanya kazi hii bila kuchoka, kwa kuendelea kueleza kwamba wananchi wa maeneo mbalimbali hawana maji, maji yamekauka katika mto Ruvu, na hii imeifikisha serikali mahara ikasikia kwamba kuna kilio huko kwenye jamii, watu wanahitaji bwawa la Kidunda lijengwe. Miradi kama hii mikubwa ambayo inahitaji fedha nyingi na utaalamu, tunaamini kwamba itaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali, na hapo serikali itakuwa imetimiza vyema wajibu wake wa kuwahudumia wananchi ambao ni kuhakikisha kwamba wanapata huduma za jamii ikiwemo maji.